Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Mafuta, akajaziwa mafuta ikakubali. Wakaondoa ile gari ikasimama kwa kule kama inatoka njia, kama inatoka njiani vile.
Njiani.
Na hii nyingine nayo ikaja ikajaza mafuta. Vioo viko sealed vile. Amefunga juu mpaka juu, tinted, sioni mtu ndani.
Tinted.
Naona wakatia mafuta, wakatia mafuta, usio bwana. Ile gari kuiangalia vizuri ni Ford Sierra. Nikajua hii colored yao. Hawa magangsta. Yaani ndo napenda sana hiyo gari. Ford Sierra BMW. Basi ile gari hiyo ikatoka ikaenda zake. Nayo ikaenda ikakaa kando tuna ile, yani imetega sehemu pa kutokea, gari nyingine zinatoka na ile nyingine imekaa kwa kule.
Natoka.
Nikasema hebu leo ngoja niangalie hapa kuna nini. Mara akatoka mtu katika ile gari nyeusi ile tata tata, akaenda kule majanini akawa anajisaidia kule akakojoa. Alipokojoa akarudi katika hii gari nyingine, wakateremsha kioo akawa wanaongea, alafu kioo kikapandi.
Pandisha.
Wakakaa kama dakika 10 hivi. Au sio bwana Babu Sefu? Sasa mimi nina akili na kuangalia wao tu. Mara ikapita gari moja ya blue, kwenda zake.
Ya blue.
Basi ilipopita tu ile gari ya blue, naomba zile gari zimetoka zikaunganisha.
Naifuata.
Nikasema hili sasa ndio tukio. Ili tukio ili wao wakaenda zao.
Tukio.
Sema hii South Africa watu wanawindana kama nini? Yaani watu wanawindana Babu Sefu ile South Africa. Basi nikawa nimetulia pale kimya. Lakini akili yangu yote iko kwenye ile gari. Kumbe wacha mimi sasa, hata huyu Mansuri, ile gari zilipokuja kutia mafuta alafu zilipokwenda kukaa pale kwenye mlango wa kutokea pale, huyu Mansuri naye alikuwa tayari macho yake yako kule kwenye ile gari zile, mpaka zinaondoka zile gari zikienda zake.
Kupaki. Yako kule.
Mimi nikarudi nikaja huko Mansuri huko. Mansuri ananiambia, Abdul, did you see something here? Nikamwambia, what kind of something? Ananiambia, always I telling you, you must open your eyes and see. Kila siku mimi nakwambia ufungue macho yako uone. Nikamwambia, yes, I see it. What did you see? Naambia, it was past the blue car and that two cars, they follow that. Ananiambia, yeah, Abdul, they going to fight. I don't know what is going to happen there. Naambia Abdul, nakwambia kila siku usinione mimi mjinga, hii South Africa asi tumekaa mpaka Mr.
South Africa.
Lee anarudi, au sio bwana? Mr. Lee anarudi na ikatokea huko huko zile gari zilipokwenda, na hiyo ndio njia aloitumia yeye. Ushaelewa Babu Sefu? Anarudi sasa, anaambia Abdul, there is a shooting happen.
Kwamba
Kuna mapigano ya risasi yametokea. Nikamuuliza we, anaambia this way straight before you get a traffic light, they shooting someone who was in a blue car. Pale pale naamka, namfuata Mansuri, namwambia Mansuri, you see Mr.
Pale ukafikiria Mansuri.
Lee say? Anaambia what he say? He says they shooting that blue car. Anaambia Abdul, you remember what I was told you? So that is happen like that. Mr. Lee namuuliza wamemshoot, anasema even I didn't want to go to see it. But the man get shooting and he sleep on his steering. Mara kibao Babu Sefu, wale wanaopiga risasi kwenye gari, wanampiga mtu mara kibao, mtu lazima si dereva. Sasa anapigwa risasi basi ujue ataangukia pale kwenye steering yake kashika.
Kwa steering.
Na ndio huyo jamaa akapigwa risasi, unafunguliwa mlango, kalalia steering na polisi. Wale wajomba wamekwenda zao.
Yaani kama Babu Seif tungekuwa tunajua kweli inaenda happen, yani tungezichukua zile namba za zile gari, au sio? Yani ingekuwa da, lakini South Africa watu hawataki ushahidi Babu Seif.
Lakini sisi mna kamera juu pale.
Mwana itakuwa wamezipata wale kwenye kamera, lakini Babu Seif watu hawataki ushahidi, yani kwa sababu ushahidi unarudi tena kwa kurudia wewe uliotoa ushahidi.
Ushahidi wewe. Mm.
Mr. Lee akatuhadisia, tukaambia Mr. Lee, those car they was come here and they buy a fuel here. Yani wamenunua mafuta hapa hapa hizo gari mbili.
Mm.
Anaambia it was here, anaambia yes. Anaambia Allahu Akbar Abdul, this country is not good. I wonder why you leave the good country and then you coming here. Anasema ashangaa kwa nini mimi nimeacha nchi nzuri nimekwenda pale South Africa.
Mm. Umeacha Tanzania kuzuri.
Nzuri yani, alafu nimeenda South Africa. Anaambia Abdul, you are mad. Eti mimi kichaa yani kwa kuiacha nchi yetu nzuri kwenda South Africa.
Na yeye Tanzania kwani kwa nchi yake ile.
Mimi nikamwangalia. Ye kwao baba ndo alikuja pale. Ye kazaliwa pale pa.
Mm. Sasa ndio baba yake naye sio pale.
Sio pale.
Mm.
Da. Anaambia Abdul, hii nchi sio nchi. Hata mimi na rafiki zangu wasiopungua watatu wamepigwa pigwa risasi ovyo, wamekufa. Nikamwambia, haya Mr. Lee, Mr. Lee, time is already, let us go home. Imeshakuwa saa 11 inaenda na nusu, ndo naambia time is already, let's go home. Naambia Abdul, you don't tired to go to city at home, L, every day we going 5:30, and when we go inside we don't have any place to go. Nikamwambia okay. Nikamwambia let's go home. Nikaingia ndani ya gari nikaondoka naye. Jumanne hiyo Babu Seif. Sasa nikafika home kule nikamwambia bwana Mr. Lee, tomorrow I'm going to Cape Town. Abdul, what you going to do in Cape Town?
Mm.
Nikamwambia just I'm going. Unajua Mansefu, nikamwambia just I'm going to the DP Water. DP Water, where? Nearby Cape Town University. Okay. Hiyo DP Water ni sehemu fulani hivi wanafundisha diving ya chini ya maji.
Mm.
Anaenda kujifundisha kuzama.
Mm.
Naelewa Babu Seif. Pia alitaka nichukue hiyo course Babu Seif.
Mm.
Unga mbaya Babu Seif wewe. Basi akanambia nenda. Basi nilitoka mpaka kule DP Water. Kenda nikaanga nikachukua
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
fomu, nikaangalia sehemu zao wanazochukua mazoezi nini na facility zao za kuogelea baharini.
Ndio kuogelea.
Basi sasa siku ile nilikuwa na peja.
Mm.
Naona Babu Seif, mara naona ile peja yaingiza jina.
Mm.
Kuliangalia jina Michael. Michael, alafu kanipa na namba za simu yake. Huyu Michael nani huyu? Huyu Michael nani huyu? Nikasema huyu simjui, nikasema huyu simjui, lakini nikienda home nitamjua huyu Michael gani huyu.
Tamjua.
Basi nikachukua fomu zangu zile siku ile ikawa mapema tu niko home, saa 10 niko zangu nyumbani, kwa sababu sikwenda sehemu yoyote. Nilikwenda pale ninapopahitaji nikarudi. Muda mrefu tu nilikuwa naangalia watu wengine wanaofanya mazoezi yao ya kuzama. Na nikarudi zangu home ni safe. Kurudi home nikachukua ile kadi yangu. Kadi Babu Seif ilikuwa na hela nyingi hiyo, ilikuwa karibia na shilingi 8,000 sijui ya Mr. Lee.
Mm.
Mimi natumia taratibu. Nikapiga ile simu. Halo halo. Akaipokea ile simu. Hey, Ras Kadiola. Nikamwambia yes. Who are you? Anambia Mike. You forget me, Mike man. You remember the one of your brothers you used to bring the Swazi skanka in Long Street?
Aha. Yule mzungu.
Nikamwambia Michael, Where you were all the time? Anaambia I was in England, man. Yesterday I'm coming in South Africa. Anaambia alikuwa yuko England, sasa kaja jana nimekuja, ndio maana nakupigia.
South Africa.
What is happening? Anaambia hey my man, I got thirsty. I need a ganja man. Swazi. Anasema ana kiu ya bangi, anataka swazi.
Swazi.
Nikamwambia so Mike, tomorrow in the night time I'm going to be in Cape Town. Anambia if you be in Cape Town, phone to me. I will come any place. Nikamwambia okay. Basi nikalala siku ile. Da. Nikasema oh Mike ataka kunirudisha kwenye mipango ya bangi huyu. Alafu Babu Sefu ananunua bangi bei mbaya.
Mzungu.
Mwanafunzi huyo, yani ana yana ananunua bangi bei mbaya, bei mbaya tu.
Ah.
Alafu sasa hapo inakaribia kwenda mwezi wa 12, yani mwezi wa 11 ule kwenye kama tarehe 15 15 hivi.
Mm.
Yani ndo katoka kule karudi zake hapa, yani anataka ule mwezi wa 12 wote awepo Cape Town. Da. Basi kusema ukweli nimpelekee bangi huyu. Lakini acha huyu, mimi simpelekee bangi. Roho moja ananiambia mpelekee utakwenda kupata hela.
Mtu mmoja.
Roho nyingine ananiambia wewe usiende Cape Town, fanya shughuli zako. Da, asubuhi ile nikaamka, Mr. Lee akanigongea, Abdul, did you coming back? Naambia yeah, I'm coming back. Kwa sababu tokea nirudi sijaonana naye Mr. Lee. Ndo ananigongea, ananiambia umerudi?
Ah.
Nikamwambia nimerudi. Ananiambia haya, do your things, let us go work. Today we going Mitchells Plain. Ananiambia leo tunaenda Mitchells Plain.
Mitchells Plain.
Yeah. Nikamwambia okay Mr. Lee. Kana na uso nikasugua meno yangu au sio Babu Sefu.
Mm.
Huyo nikatoka naye Mr. Lee. Tukawapitisha watoto shuleni kwao au tukashika highway.
Mm. Mm.
Manake highway sasa hivi tukiwapeleka watoto Constantia, ukiwa unaenda Mitchells Plain unapitia juu kwa juu huko Mowbray huko juu kwa juu ya mlima mpaka unakwenda kutua Mitchells Plain, juu kwa juu, juu kwa juu unatua barabara highway ndo unaenda Mitchells Plain.
Mm.
Tukaenda zetu mpaka Mitchells Plain Town Center. Mimi kumbe alikuwa sijui nini kinaendelea kule.
Mm.
Kumbe yule Shaki kaongea na Mr. Lee mwenyewe, au si? Yani siku ile kuna yani mashelfu yale tunayageuza vile yalivyokaa hayakukaa vizuri, alafu imeletwa shelf nyingine mpya, tukawa tunazidesign kuziweka, lakini watu wanaingia dukani kama kawaida.
Vizuri. Mm.
Upande wa huku tunaondoa vitu tunaweka huku sawa, vitu vinarudishiwa, tunatoa upande wa huku hivyo hivyo. Yani kama tutatumia siku 2 au siku 3 tumemaliza. Basi kienda Mitchells Plain tukawa tunaweka vitu fresh, weka vitu fresh, weka vitu fresh. Sefu nimechafuka na maboksi boksi yale, au sio bwana? Natoa nje natupa, safisha mle ndani nini. Yule kichaa yule akaniibukia tena, yule mshikaji wa kule kule Mitchells Plain, ndugu zao kina Najim, yule aliondoka na mkewe, akaibuka siku hiyo tena hiyo.
Ah. Ah.
Mimi niko zangu store wala sijui, kaibuka nanuanua vitu.
Vitu.
Na siku hiyo alikuja kwa kufuata sahani hizi za sahani za dongo hizi.
Mm.
Sasa mimi natoka ndani kule namuona. Hey man, you still here today? Naambia yes bro. Hey, it's nice man, nice nice. Sasa siku hiyo Babu Sefu ndo nilijua kwamba yule kichaa original gangster. Maana siku hiyo alikuja na majanki wako kama 6 hivi. Wote watoto wadogo wadogo. Wote Babu Sefu wale watoto wadogo wadogo, wote na meno wote rika dogo, wote na meno ya dhahabu mdomoni.
Rika dogo.
Alafu mtu kavaa fulana kama hii yako nyepesi Babu Sefu, lakini unaona bunduki wote wale, yani kama vile kaja na ulinzi mkali.
Bunduki. Bodyguard.
Wengine wako nje kule wanazunguka zunguka, nakwambia wako kama 7 hivi 8. Wengine wanazunguka zunguka nje kule, nikaangalia, tukakumbatiana, you right brother, you right man. I like to come in your shop man. Naambia okay, anaambia mimi napenda kuja kwenye duka Duka lenu hili, mimi napenda sana bro.
Lenu.
Kaambia it's alright bro. It's alright, alright man. Basi akafanya shughuli zake pale. Akaniambia, Abdul, I'm going at home and one day I'm going to take you. You can go come to see my house. Okay Abdul. Nikamwambia don't worry my brother. Basi akabebewa vitu anatoka nje. Sasa siku hiyo akaja na 2.8 Hilux.
Mm.
Anaendesha mwingine, yeye kakaa ndani mbele, wale majanki wote wamekaa nyuma ya bodi, wamekaa wale hau wakaondoka.
Mabodi.
Yeah. Mr. Lee ananiambiaje, Abdul, did you see this guy? Naambia yeah. Anaambia this guy is not good man. Yaani huyu sio mtu mzuri, sio mtu mzuri.
Sio mtu mzuri.
Nikamuuliza kwa nini? Ananiambia you see all that boys, they protect him and all that boys he's already destroyed them with the drugs. Anaambia watoto wote unaona tayari kishawaharibu na mada.
Na madawa.
Babu Seif. Mr. Lee anaambia hao